Bwana, amen. Unaweza kukaa, watukamatie kitabu cha Marko
Marko, yes. Marko
14 mstari wake wa kwanza pale mpaka wa pili, nasema nini?
mstari wake wa kwanza hadi wa pili, neno la Mungu linasema, baada ya siku mbili ilikuwa sikukuu ya Pasaka na mikate isiyochachwa.
Ndiyo. Aha. Ndiyo kabisa.
Wakuu na makuhani na waandishi wakatafuta njia ya kumkamata kwa hila na kumvua, kwa maana walisema, isiwe kwa wakati wa sikukuu,
Ndiyo. Ndiyo. Ya. Isiwe kwa wakati wa sikukuu ambayo ni Pasaka.
isije ikatokea ghasia katika watu. Amen.
Amen. Kamata Yohana 12 mstari wa 6.
Yohana 12
Mstari wake wa 6.
mstari wake wa 6. Yohana 12 16, neno la Mungu mstari wa 6 inasema hivi: naye aliyasema hayo
Ndiyo. Mstari wake wa 6. Ndiyo. Aliyasema hayo
si kwa kuwahurumia
si kwa kuwahurumia masikini,
maskini, bali kwa kuwa ni mwivi,
lakini alisema juu ni mwizi,
naye ndiye aliyeshika fungo
naye njo alikuwa kesie, aliweka.
akavichukua vilivyotiwa humo. Amen.
Amen. Kitabu cha Luka 7.
Luka sura 7
Wewe naandika kwa sababu sitasoma tena hizi mashairi, kwa sababu muda imeenda, ndaenda kwa haraka kama itawezekana. Kitabu cha Luka 7 37 38.
37 3 na 8.
38.
Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani
Ndiyo. Aha. Alipata habari kwamba Yesu iko anakula
katika nyumba ya yule Mfarisayo,
nyumba ya yule mfarisayo kwa kumeza.
alileta chupa ya martamu yenye aleta chupa ya marimari yenye martamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake
Ndiyo. Aha. Aha. Akasimama nyuma karibu na miguu yake.
akilia, akaanza kumwondoshea miguuni machozi yake
Yo, iko naanza lia na kuangusha machozi kwa miguu.
na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipakaa yale martamu.
Ndiyo.
Amen.
Yohana 12:1-8.
Yohane
12:1-8.
12 1 hadi 8 nasema, basi siku sita kabla ya Pasaka Yesu alifika Betania
1-8 nasema nini? Ehe. Ehe. Kabla ya Pasaka. Ndiyo.
alipokuwapo Lazaro
Pale kwenye alikuwa Lazaro,
yenye ambaye Yesu alimfufua katika wafu.
alimfufua katika wafu.
Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumikia, na Lazaro alikuwa mmoja wapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Basi Mariamu akatwaa ratili ya martamu ya nardo safi yenye thamani nyingi,
Ya nardo safi yenye thamani mingi sana.
akampa Yesu miguu, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu yake nywele zake.
Aha. Ndiyo. Ya.
Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya martamu.
Nyumba nzima ikajaa harufu ya parfum.
Basi Yuda Iskariote, mmoja wapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakayemsaliti, akasema, mbona martamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini?
Ya. Ndiyo. Akasema. Aha. Aha.
Naye aliposema hayo, si kwa kuwahurumia maskini,
Ndiyo. Haiko kwa kuwahurumia.
bali kwa kuwa ni mwivi.
Ndiyo.
Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo.
Ya. Unaweza kuachia pale.
Amen.
Amen. Lakini wenye wako wanaandika watakamata tena Yohana, Luka 8:2, Mathayo 28:1-5 na Yohana 20 mstari wake wa kwanza. Ile Yohana 20 na mstari wake wa kwanza. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Gusa mwenzako mwambie, patia mwalimu miniti chache ya kusikiliza neno.
Na nimesoma kwa marefu, lakini ndajitahidi niangalie kwamba nita, oh, asante sana. Unipatie basi 30 minutes juu ya hili neno, unipatie miniti 30 niongee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndapima kuzungumza kidogo kwa ajili ya hizi habari. Ni kama historia ama habari inakamata watu watatu ambao nimewaona hapa mu lecture yangu. Na mtu wa kwanza ambaye tutazungumzia hapa anakuwa ni Yesu. Mtu wa pili anakuwa ni Yuda Iskariot, na mtu wa tatu anakuwa ni Maria Magdalene ama Maria. Kwa fasi ingine wanamuita mwanamke, hawakuachilia jina lake litamkwe, lakini huku kwa Yohana tunaona wanamuita jina la Mariam, dada yake na Marta. Na nilikuwa ninasoma Biblia na nikaona neno kubwa ambalo lilionekana kwa ajili ya parcours ya Yesu, zaidi kwa mitume ambao walimzunguka Yesu akitembea nao, akikula na wao, walilala milimani pamoja. Biblia iko nasema ya kwamba katikati ya wale mulitokea mmoja ambaye maandiko nasema kwamba ni mwana wa upotevu, naye aliitwa Yuda. Na wakati niko nasoma Biblia, naangalia msaliti ambaye nimemuweka hapa, nikaona kwamba mtu anaposaliti mtu, ama unapoingiwa na roho ya kuweza kusaliti mwenzako, kunakuwa kitu ambacho kinatuma wewe ulimsaliti. Kama ninaweza kumuona mtu fulani na niweze kumsaliti, hapana, inaonekana kwamba kunaweza kuwa kulikuwa kitu fulani ambacho huyu mtu alifanya kikatuma mimi nichukizwe, na wakati mimi nachukizwa, mimi namsaliti. Oh, hauwezi saliti mtu mwa hukukuwa anapenda. Kama banasema wewe ni msaliti kwa mtu fulani, maana yake ulikuwa unampenda, kisha kukatokea jambo fulani ambalo likawatenganisha wewe na yeye. Niko nasoma habari za Yesu, ninaona namna gani Yesu anaenda kwa mlima wa Mizeituni. Na Biblia inasema hivi, wakati Yesu anaenda anazogea kwa mlima wa Mizeituni, iko anaomba, akapata ufunuo ya jinsi atakufa, akapata ufunuo ya mateso, akapata ufunuo ya damu jinsi itamumwangika. Maandiko yanasema nini? Ya kwamba akaanza kuomba, Mungu, ikiwezekana uniepushie kikombe hiki. Na Biblia inasema alikuwa na wanafunzi wake, na wakati iko na wanafunzi wake anaomba, anarudia kwa wanafunzi, anakuta wanafunzi wanalala. Anawaambia, msilale, muamke. Hii wakati mnalala haiko wakati wa kulala. Unajua kuna wakati tunasinziaka muhuduma na haiko njo wakati wa kusinzia. Mara unaposinzia na haiko wakati wa kusinzia, jua ya kwamba adui ataingia haraka, kwa sababu atakutana mlango iko wazi. Yesu naye anakuya kwa mitume anawaambia, kwa nini mumelala? Wakati huu ni wakati mbaya, muombe, mukeshi, ili kwamba msiingie nini? Majaribuni. Maandiko nasema Yesu akarudia tena akaenda kuomba. Maybe yenye iko anaendea hitaji ni moya, Mungu amuepushie kikombe cha mateso aliyoyafunuliwa Yesu.